Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tutashuhudia mchezo safi kabisa kati ya Young African lakini pia na Ken Gold Sports Club katika kombe la sports la Azam Federation Cup, mambo ambayo yataweza kupendeza majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutashuhudia mtanange huo mzito katika kombe hilo la Azam Sports Federation Cup, na nikwambie kwamba kikosi cha kwanza cha wana Jangwani Yanga Sports Club kinachoanza hii leo dhidi ya Ken Gold Sports Club. Namba 1 kama kawaida atakuwa ni Metacha Mnata. Upande wa mabeki nitaanza na mabeki wa katikati, hapa ni Lamine Moro the team captain, lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa ni mabeki wa katikati akiwemo beki namba 4 lakini pia na beki namba 5. Mabeki wa pembeni hapa naanza na beki wa kulia, beki namba 2 ni Shomari Kibwana kama kawaida yake, lakini pia upande wa beki wa kushoto beki namba 3 ni kama kawaida yake Yasin Mustafa. Upande wa viungo leo wanaweza wakachezesha viungo wanne, yani mfumo wa 4-4-2. Katika mfumo wa 4-4-2 viungo wanaweza wakawa wanne, alafu washambuliaji wakawa wawili. Hapa tunamuona mchezaji anayecheza namba 8 ni Faisal Salum Fei Toto, lakini pia namba 6 ni Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe. Hapa tukiangalia upande wa viungo wengine ambao watakuwepo ni Deus Kaseke. Deus Kaseke atakuwa upande wa viungo ambaye ataenda kusaidia katika safu ya ushambuliaji. Deus Kaseke naye atakuwa miongoni mwa viungo wanaopeleka mashambulizi katika safu ya ushambuliaji. Nadhani mchango wa Deus Kaseke katika kikosi cha Yanga unafahamika, haina haja ya kuelezea sana. Lakini pia Tuisila Kisinda naye atakuwa winga, lakini winga ambaye atakuwa upande wa viungo kwa sababu ya mfumo wa 4-4-2. So na Mukoko Tonombe, lakini pia Tuisila Kisinda, Faisal Toto na Kaseke wote watakuwa eneo la viungo, japo Kaseke naye atakuwa pembeni kama ambaye atakuwa ni kama winga wa kulia, alafu Tuisila Kisinda yeye atakuwa kama winga wa kushoto, japo atakuwa eneo la viungo. Na washambuliaji ambao watakuwepo ni washambuliaji wawili, atakuwa ni Michael Sarpong kama striker wa Yanga, lakini pia na Carlinhos. Mara baada ya Carlinhos kuonyesha uwezo mkubwa katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, sasa naye ataanza katika kikosi cha kwanza na nafasi yake akimpumzisha Farid Musa. So upande wa washambuliaji atakuwa ni Michael Sarpong lakini pia na Carlinhos, na mfumo kama nilivyokuambia mfumo ni 4-4-2. Naomba nikutajie wachezaji kwa haraka, lakini pia nikutajie upande wa substitution. Hapa wachezaji namba 1 ni Metacha Mnata, namba 2 ni Shomari Kibwana, namba 3 Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 4 ni Lamine Mo, namba 5 Yasini Mustafa. Upande wa viungo ni Deus Kaseke, Faisal Toto, Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, na upande wa washambuliaji hapa ni Carlinhos lakini pia na Michael Sarpong. Sasa upande wa substitution ni Farouk Shikalo, goalkeeper namba 2 wa Yanga. Upande wa mabeki hapa tunamuona Makap. Huku pia tukiangalia kwa viungo kuna Zawadi Mauya, washambuliaji kuna Fiston, kuna Farid Musa, kuna Adeyum upande wa mabeki, lakini pia na Ditra Mchimbi upande wa ushambuliaji. Je, unakizungumziaje kikosi cha kwanza cha wana Jangwani Yanga Sports Club dhidi ya Ken Gold Sports Club, na unahisi ni timu gani ambayo itaibuka na ushindi leo katika mchezo huo katika kombe la Azam Sports Federation Cup? Unaweza ukashare maoni yako pale comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.